Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Abdallah Katoto. Leo ninawaeleza somo la nyota. Tutaanza na nyota namba 1, Ahmar, punda. Hawa watu wenye tabia ya punda ni watu ambao wanakuwa visirani, watu ambao si wasikivu, wanathamini kile ambacho wanachokifanya. Ana wengi wamepoteza wapenzi wao kwa sababu nyota haziendani. Sasa nyota zinapokuwa haziendani, hamuwezi mkaishi pamoja kwa kipindi kirefu. Lakini pale ambapo unapojua tabia yako halisia wewe kwamba wewe ni punda, basi ina maana unapozijua tabia zako unajua ni vipi uweze kuishi na mwenzako, na mwenzako naye anapojua tabia zake ni vipi aweze kuishi na mwenzake. Sasa wote mkiwa mfahamu, ni lazima mumuone mwalimu awatafsirie kwamba wewe nyota yako iko hivi, wewe nyota yako iko hivi. Si vibaya. Hawa watu wenye tabia ya punda, hawa watu alghadabu alladhi laisa nihayatan, hawa watu wamekuwa na visirani visivyokwisha. Sasa unapokuwa na kisirani kisichokwisha, unapokuwa na mwenzako unamtesa kwa sababu wewe nyota yako ni punda. Sasa kitu ambacho unatakiwa kukifanya, lazima ufahamu wewe kwamba nyota yako nyota gani. Unapoijua nyota yako, unakuwa unaweza kuishi vizuri na mwenza wako na mpenzi wako ndani. Ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu watu wanashindwa kufahamu tabia zao halisia za nyota zao. Walakin alhaqu laka an ta'rifu an-nujumu laka, ni haki yako wewe kujua nyota yako.